Ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Msimu huu wa Valentine wananiita Mr. Valentine. Kutokea Palm Village, nyuma ya kamera yuko Mudi TZA. Tunakupitisha kwenye maeneo mbalimbali, maduka mbalimbali ambayo yako hapa Palm Village ili tuweze kukuonesha vitu vizuri bomba ambavyo unaweza kuvinunua kwa ajili ya zawadi kwa yule ambaye unampenda katika msimu huu wa Valentine. Unaweza kumpelekea zawadi kabisa kwa kumwahidi kwamba anakuletea zawadi, lakini unaweza kufanya pia ile kitu unasema surprise the better than promise. Unaweza kuamua kumfanyia surprise ukampelekea zawadi ya Valentine na akafurahia kabisa. Viko vingi, lakini leo tunaanzia upande wa mavazi. Tunapitia kwenye duka inaitwa B&B, duka ambayo inauza mavazi mbalimbali ya kike na ya kiume, lakini pia viatu, pochi na mambo mengine, hata vile vitu vya urembo vinapatikana pia kwenye duka la B&B. Tunakutana na mrembo mmoja anaitwa Jack hapa. Tunataka zaidi atufahamishe kuhusiana na product ambazo zinapatikana hapa, mavazi na nguo mbalimbali ambazo zinapatikana hapa, lakini zaidi msimu huu wa Valentine ameniambia kuna ofa bab kubwa kwa ajili yako. Sasa nikaona sio mbaya nikupe nafasi pia usisikie zile ofa, ili unapofika Palm Village kabla hujaenda sehemu yoyote ile uanzie, kwa sababu uzuri wako mlangoni kabisa. Uanzie hapo, uchukue zako mavazi safi, kisha baadaye uendelee kununua vitu vingine kwa ajili ya zawadi kwa yule ambaye unampenda.
Hili duka linajihusisha na nguo za wanawake pamoja na za wababa, kukiwa na product pia za warembo, yani nikizungumzia wadada pia pamoja na wababa. Kuna vitu mbalimbali kama mafuta yaitwayo Wix, product zima mtu akija anajipatia hiyo product wala asiogope. Na kuna product mbalimbali za UK, Marekani tunazo, especially ni spray tunazo, pamoja na sabuni, hereni, vitu vingi tunavyo kuhusu urembo. Lakini pia na kuna vitu vya watoto kama viatu, mababy show ya watoto, magauni, ni vitu vingi ambavyo tunavyo vya kike na vya kiume pia. Wengi sana wanaokuja hapa mara nyingi wanakuwaga ni Waarabu pamoja na Watanzania wa kawaida. Waarabu kuna nguo zao kama hii especially niliyovaa ni ndefu, ni nzuri, lakini ni yes wanavaa.
Hata Watanzania wanavaa lakini pia.
Na ni kulingana pia na ilivyo kwa wadada pia wasiogope, wanapata nguo zao, na kwa wamama pia age kama za kina mama walioenda age sana pia wanapata. Lakini kuna kama hizi za wadada mabinti naweza nikazungumzia pia ambazo ni fupi. Kuna mwingine hapendi ndefu, anapendelea fupi. Ni nguo ambayo imekaa kama casual, lakini akiivaa mwilini inakaa vizuri na itampendeza. Yes, na kuna matopu pia ambayo mtu anaweza akavaa chini, labda akaweka na trouser nyeusi inaenda pia, na mtu anaweza akavaa pia na cadet kama hii inaendana kulingana na maua na msimu wa sikukuu ambao tunao. Anaweza akamatch hivi pia na akapendeza akatoka na mtu wake. Yes, vitu kama hivyo.
Niambie nguo ambayo kubwa kabisa umewahi kuiuza kwa bei kubwa kabisa. Wakati fulani nilienda kwenye duka la saa pale mbele, wao walikuwa na saa imeuzwa mpaka milioni 2 saa moja. Niambie hapa nguo ambayo ni bei kubwa kabisa umewahi kuuzwa.
Nguo kubwa ambayo tulishai kuiuza inauzwa 598,000 ambazo naweza nikasema kwa sasa hivi zimetuishia, ila mteja akitaka kuoda atapata kwa wakati.
Ni aina gani hizo?
Ni nguo za wamama ambazo ni za age, yani wamama wa age, yani mama kama mzaa chema anaweza akavaa ile nguo akaenda nayo sehemu labda kama ya send off au ni sherehe yoyote kubwa, au labda anamtoa binti mwanae anaoa wa kiume, akisimama anaonekana yes, huyu ni mama. Kwa hiyo ni nguo ambayo kidogo kwa bei ambazo baadhi zimebaki ziko kule juu ambazo zinaweza zikalingana na ile bei, lakini hiyo nguo ambayo sisi tumeiuza ndo ambayo imependwa sana na ndo imetoka kwa haraka.
Na kama mtu anakuja hapa kwa bei ya chini kabisa nguo anaipata kwa shilingi ngapi?
Ziko mpaka za 150,000. Kwa sasa hivi tunafanya sale mpaka 100,000 mpaka 80,000 mtu anapata nguo.
Sawa, viatu pia?
Viatu pia vipo vya bei rahisi kabisa, vya bei ya chini vipo, na hata nguo za watoto pia zipo ambazo zinawakilisha hiyo siku ya Valentine.
Product gani nyingine ukiachilia mbali mavazi? Kwa hiyo mtu akija hapa anaweza akapata sio tu mavazi na viatu, anapata na product nyingine pia za urembo.
Yes, anajipatia ikiwepo mafuta, lotion ambayo lotion nyingi nyingi kulingana na mtu ambaye jinsi anakuwa anahitaji ni kitu gani kinaweza kikawepo kwa muda huo ndani ya duka letu. Mara nyingi hapa tunauza lotion za Wix, product za Marekani mbalimbali. Sisi ni kama ma-agent ambao tunachukua product za watu na tunaziuza kwa bei nafuu kabisa. Mtu asiogope, akaribie. Kuna ma handbag, viatu vya watoto, magauni ya watoto, kuhusu lipstick, perfume, deodorant za wanaume na wanawake zipo.
Mfano Valentine imedondokea kwa watu wamegombana hivi, hawako sawa, lakini wanataka atumie nguo au chochote ambacho utamshauri anunue hapa aweke mambo sawa.
Mkiamka hata mko sawa, mimi naweza nikasema kuachilia mbali zawadi, hata kuna vile vitu vinaitwa message. Unajua sisi watu tunakaa tu kutegeshea kwamba nani atanianza, nani ataimwanza mwenzie. Unaweza ukamchokoza tu hata kwa kitu ambacho mshai kukifanya nyuma, kama ni matani, akashtuka, akacheka, akapendezwa na ile message. Then unakuja dukani hapa B&B Boutique, tunakushauri, unachukua kitu chako unampelekea, akioanisha na message, mnakuwa sawa katika mahusiano yenu.
Natamani kufahamu bei, yani kwa wakati tunaelekea kuhitimisha hivi, natamani zaidi kujua bei na zile punguzo za bei kwa msimu wa Valentine.
Okay. Kuna vitu ambavyo pia baadhi tumevipunguza hapa dukani, ikizingatia kama ni matopu pamoja na mapochi pamoja na viatu. Ni vitu ambavyo tumevishusha kwa wakati huu msimu wa Valentine. Kwa hiyo watu wasiogope, wasichana wasiogope, wababa wasi wenye ndoa zao, wakubwa kwa wadogo, wasiogope, wakaribie B&B Boutique.
Mnafanya ordering pia ya kama mtu anashindwa kufika hapa dukani, mnaweza zile akaoda kupitia mtandao mkampelekea.
Yes, delivery zipo. Tuna namba zetu za simu pamoja na watu wetu ambao wana deliver hivyo vitu popote alipo ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam pia, nikizungumzia mkoa.